Anti-war, anti-Zelensky, and not because we want to discharge all of our government. It's only because we think that our anti-corruption.
Wiki hii ilikuwa ni moja kati ya wiki ngumu sana kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Ilikuwa ni wiki ambayo palitokea maandamano makubwa sana nchini Ukraine kuanzia ile tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, ambapo yaliibuka maandamano makubwa sana ambayo yalianzia katika miji ya Kiev, Odessa pamoja na Lviv, bila kusahau kule Dnipropetrovsk, ambapo yalikuwa ni maandamano ambayo yalikuwa yanapinga kupitishwa kwa muswada ulioanzisha hatua za kuharibu kabisa taasisi mbili za kupambana na rushwa nchini Ukraine. Na hizi zilikuwa ni moja kati ya taasisi muhimu sana na taasisi nyeti kwa ajili ya kupambana na masuala ya rushwa pale nchini Ukraine. Na haya yalikuwa ndio maandamano ya kwanza makubwa dhidi ya serikali tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi pale nchini Ukraine mwaka 2022. Sasa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba maandamano haya yanahusiana na kinachoendelea pale nchini Urusi pamoja na Ukraine au ilikuwaje? Kwa sababu nilianza kuona ni kama kuna misinformation, taarifa ambazo hazikuwa zenyewe zinazoelezea ukweli wa nini ambacho kimetokea katika maandamano hayo. Lakini ukweli ni kwamba raia wa Ukraine waliandamana baada ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kutaka kupitisha mswada kuwa sheria ambao unamlinda yeye pamoja na taasisi ya urais, bila kusahau watumishi wa serikali kuweza kupata mwanya mkubwa sana wa kufanya vitendo vya rushwa pamoja na ufisadi katika taifa hilo la Ukraine. Ndipo hasira za raia wa Ukraine zikajichomoza, wakaanza maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano yaliyoanza mengine asubuhi, mengine usiku na mengine usiku wa manane kabisa, yakimshinikiza rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aachane na mpango wake wa kupitisha ule mswada kuwa sheria ambao unampa mamlaka rais wa Ukraine pamoja na mamlaka nyingine kudhibiti hizo idara zinazohusiana na masuala ya rushwa. Kwa hiyo lilikuwa ni songo mbingo baya sana, na nikaona sio mbaya kama ndugu zangu sasa tuweze kufahamu nini ambacho hasa kilitokea pale nchini Ukraine. Kimsingi jambo pekee ambalo lilitokea pale nchini Ukraine lilikuwa ni si jambo la kawaida, lilikuwa ni jambo baya ambalo lilikuwa linalenga Ukraine au viongozi wa pale Ukraine kujipakulia minyama, yaani kujipa nafasi ya kuiba vibaya mno. Sasa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amebadilisha msimamo wake kuhusu ukandamizaji wa taasisi za kupambana na rushwa. Mswada mpya uliopendekezwa na kiongozi wa Ukraine umerejesha sasa uhuru kwa vyombo vya usimamizi wanaodili na masuala ya rushwa. Naomba nifafanue vizuri. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza Alhamis kwamba amewasilisha muswada wa kurejesha uhuru wa taasisi za kupambana na rushwa nchini humo kufuatia wimbi la maandamano makubwa ya wananchi na ukosoaji mkali kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Yaani, unajua mara nyingi mimi huwa ninaongea hapa, nafikiri mnanielewa vizuri sana. Wakati nchi za kimagharibi wakisha kuchoka, wao ambacho wao wanakifanya huwa wanaanza kutengeneza mazingira ya raia wenyewe waanze kuonesha kwamba wamekuchoka, halafu baadaye wao wanakuja wanamalizia tu huo mchezo, wanawafadhili, halafu wanakuja wanakuchomoa katika position ambayo upo nayo. Ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi, kinachofanya na wa magharibi. Mtakumbuka hata wakati wa Kanali Muammar Gaddafi, moja kati ya vitu ambavyo vilianza kumtia doa Kanali Muammar Gaddafi pamoja na mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya pale nchini Libya ilikuwa ni kashfa za rushwa, kwamba alikuwa anajilimbikizia vitu vya thamani, alikuwa anajilimbikizia madini, alikuwa anajilimbikizia utajiri mkubwa, yani unaelewa eh? Lakini kimsingi palikuwa hapana ushahidi wa kutosha, kwa sababu Kanali Muammar Gaddafi alikuwa anafanya kila kitu ambacho raia wa kule Libya walikuwa wanakihitaji, jambo ambalo wa magharibi walikuwa wamelichukia, hawakulipenda, na ndio maana walianzisha kutengeneza vikundi mbalimbali ndani ya taifa la Libya, na hivyo vikundi ndivyo vilivyokuja kumfanya Muammar Gaddafi aondoke madarakani, na wa magharibi wakaja wakamalizia kwa mashambulizi na kumuua. Sasa Rais wa Ukraine kama siku mbili ambazo zilipita alisaini sheria inayompa mwendesha mashtaka mkuu mamlaka ya kuingilia shughuli za kitu kinaitwa, na hii naomba sijui nitamke kwa Kiingereza ili mnaweza mkanielewa na nitaifafanua. Kuna kitu kinaitwa National Anti-Corruption Bureau au NABU pamoja na Specialized Anti-Corruption Prosecutors Office ambayo inafahamika kama SAPO. Yani hii tunapozungumza hii ofisi ya kitaifa ya kupambana na rushwa inafahamika kama NABU, lakini pia ofisi maalum ya mwendesha mashtaka wa kupambana na rushwa inafahamika kama SAPO. Sasa rais wa Ukraine alikuwa amesaini hiyo sheria ambayo ilikuwa imekuja baada ya upekuzi wa vyombo vya usalama katika ofisi za NABU na kukamatwa kwa afisa mwandamizi wa taasisi hiyo kwa tuhuma za ujasusi kwa niaba ya Urusi. Sasa ZELENSKY akasema kwamba muswada mpya unajumuisha dhamana kamili za uhuru wa taasisi za kupambana na rushwa na kuongeza kuwa unalenga pia kuondoa uwezekano wa ushawishi wowote wa Urusi. Mswada huo unajumuisha vipimo vya lazima vya ugunduzi kwa maana ya kuwa na zile lie detector pamoja na wafanyakazi wa NABU, SAPO na taasisi nyingine ambazo zimehusika. Sasa kwenye moja ya yale ambayo yalikuwepo kwenye mswada huo ilikuwa ni kuondoa wa vyombo vya usalama pamoja na wawakilishi wa NABU pamoja na SAPO, ambapo palikuwa na mapendekezo kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY anatakiwa kuhakikisha kwamba anawaondoa hao watu wasiwe kwenye hicho kitengo cha masuala ya udhibiti wa rushwa pamoja na mambo mengine. Na mashinikizo makubwa yalikuwa yanatoka Ulaya, Uingereza, Ujerumani pamoja na Umoja wa Ulaya. Mabadiliko haya yanakuja sasa baada ya taifa hilo kukumbwa na maandamano ya kitaifa kupinga hatua hiyo ya kudhibiti taasisi hizo. Maandamano yalishuhudiwa kote nchini ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev, miji ya kibiashara kama Odessa na Dnipro, bila kusahau mji wa magharibi wa Lviv pamoja na maeneo mengine. Yani hapa sasa naomba nieleweke, yani nifafanue sasa ili muelewe, yani ilikuwa kuwaje mpaka akasema hivyo. Ukraine ni moja kati ya taifa ambalo lina kashfa chafu sana kuhusiana na masuala ya rushwa pamoja na mambo mengine na vitendo vya ufisadi. Na miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kashfa nzito ni pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY pamoja na yule mke wake anaitwa Olena Zelenska. Waliingia kwenye kashfa ya kujilimbikizia mali za taifa la Ukraine. Sasa rais wa Ukraine alipogundua kwamba hizi NABU pamoja na SAPO zimeanza kufukua makaburi, yani zimeanza kutoa ripoti ambazo zinaonesha viwango vya ufisadi na viwango vya rushwa ambavyo vimefanywa chini ya serikali yake, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY hilo jambo lilimchefua sana. Alichokifanya, akaamua kuzifuta hizo NABU pamoja na SAPO ambazo ni taasisi huru zinazohusika na masuala ya uchunguzi wa masuala ya rushwa, ufisadi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo hizo taasisi zote akasema sasa zitakuwa zipo chini ya ofisi ya rais, kwa maana ya jambo lolote ambalo watakuwa wanalifanya litakuwa chini ya ofisi ya Rais ZELENSKY. Unaelewa eh? Sasa hicho kitendo raia wa pale Ukraine kimewachafua vibaya mno. Wakaona ZELENSKY anatengeneza mazingira ya kuiba, mazingira ya rushwa na mazingira ya kujimilikisha rasilimali za pale Ukraine kupitia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakagua kile ambacho kinafanywa. Sasa ZELENSKY alituhumiwa sana kwamba wanasema anaonesha mwenendo wa kiimla na kujaribu kuongeza udhibiti wake wa madaraka, akisema hatua hiyo imezifanya taasisi hizi ziwe ni kama taasisi boshen, taasisi za maonyesho tu, yani zile NABU pamoja na SAPO zikaonekana ni kama taasisi ambazo hazina kazi ya aina yeyote ile. Hatua hiyo ya ukandamizaji ililaaniwa na waandamanaji wakuu wa Ukraine kutoka mataifa magharibi, akiwemo rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen aliyemtaka ZELENSKY aheshimu utawala wa sheria na akaonya kuwa hali hiyo inaweza kuhatarisha mchakato wa Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Na fahamu, taasisi za NABU na SAPO ziliundwa baada ya mapinduzi ya mwaka 2014 yaliyopata msaada kutoka Marekani na zilitangazwa kuwa nguzo muhimu za mageuzi yanayolenga kuisogeza Ukraine karibu na viwango vya utawala wa mataifa ya magharibi pamoja na zile taasisi za kifedha za kimataifa.
Hata hivyo, wakosoaji wengine wamezitaja taasisi hizo kama njia ya udhibiti wa nje katika masuala ya ndani ya Ukraine. Wakati huo, baadhi ya maafisa wa magharibi akiwemo makamu wa rais wa Marekani JD Vance wakaelezea kuwa mabadiliko ya miaka 10 yaliyofanyika nchini Ukraine hayajazaa matunda yaliyotarajiwa wala kuondoa mizizi ya rushwa ambayo imejikita. Yaani pamoja na kwamba zilianzishwa hizo NABU pamoja na SAPO, lakini bado vitendo vya rushwa pale nchini Ukraine vimekithiri. Sasa waandamanaji pamoja na mambo mengine walikuwa wamebeba mabango yenye jumbe tofauti tofauti wakisema Rais Volodymyr Zelensky, usituendeshe sisi kama punda, usitusukume kama punda, tunahitaji NABU pamoja na SAPO zirejee katika utumishi wake, zirejee katika ufanyaji wake wa kazi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa Bwana Volodymyr Zelensky akajikuta ameingia katika kashfa ngumu, amejikuta ameingia katika eneo ambalo so far ni eneo ambalo wamekuwa wakilalamikia kwa kipindi kirefu zaidi. Sasa taifa la Ukraine ni moja kati ya taifa ambalo lina kashfa nyingi sana zinazohusiana na masuala ya rushwa, na ukiangalia vitendo vya rushwa vimekuja kuanza kuonekana sana kuanzia wakati wa 2022, 2024, 23 na leo tupo 2025 baada ya Urusi kuanzisha special military operation. Mataifa mengi ya magharibi yalikuwa yanatoa silaha, ya wakati mwingine yalikuwa yanapeleka fedha. Yaani awali kabla Ukraine hawajawahi kuingia kwenye mikataba ya kishetani na wa magharibi walikuwa wanapokea fedha taslim. Yaani kama Marekani au Faransa anasema tutakupa dola milioni 200, wanazipeleka zile fedha, wanawaambia sasa nendeni mkanunue, kama mnanunua silaha, kama mnanunua chakula, mnafanya nini, nendeni mkafanye. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba wakishapewa hizo fedha haziendi zote kwenye eneo ambalo limekusudiwa, kwa maana ya nyingi, yani asilimia kubwa zinakuwa ni fedha ambazo zinaishia tu kwenye matumbo ya watu, akiwemo Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na ukitazama mfano, kulikuwa kuna mradi fulani hivi, nafikiri tumewahi kuzungumza hiyo story, ni mradi wa Great Construction kwa maana ya pamoja na Yuri Hulk. Huu ulikuwa ni mradi mkubwa sana wa ujenzi ambapo huyu bwana Yuri Hulk alipata mikataba ya mabilioni ya fedha za Ukraine kwa ajili ya utengenezaji wa barabara kupitia kampuni ambayo inahusiana na masuala ya ujenzi. Sasa NABU baadaye walifanya uchunguzi na kufikisha malalamiko juu ya ununuzi ambao ulisimamiwa na huyo Hulk ambaye alionekana kuwa na ushawishi mkubwa ndani ya serikali. Mnafahamu nyie kwamba ukiwa mtumishi wa serikali hautakiwi hata kidogo kufanya shughuli za manunuzi we mwenyewe ukiwa ndani ya serikali, na ndio maana huwa zinatangazwa zile tenda, lakini kwa Ukraine hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo. Lakini mnakumbuka pia kuna maafisa wa ulinzi wa Ukraine walikamatwa kwa wizi wa mamilioni ya euro kupitia ununuzi wa risasi kwa bei ya juu isiyokuwa halali pamoja na matumizi ya ununuzi wa chakula cha jeshi kwa gharama zisizokuwa za kawaida, ambapo ilionekana hapo kulikuwa kuna upigaji mkubwa sana. Lakini pia katika mkoa kule Poltava, afisa wa serikali alisema rushwa alitoa rushwa ili kupata ukandarasi wa kuhamisha miili ya wanajeshi 23, na kwa bahati mbaya sana familia nyingi hazikupata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Makamu wa waziri mkuu alituhumiwa kwa rushwa. Sheria mpya ambayo ilikuwa inalenga kunyamazisha NABU pamoja na SAPO ilikuwa inalenga pia kuficha baadhi ya matukio kama hayo. Na ripoti za Marekani zinaonyesha kwamba ukosefu wa uwazi katika ununuzi wa serikali umekuwa ukisababisha rushwa pale nchini Ukraine, hasa wizara ya ulinzi nayo imekuwa ikisababisha hivyo. Na ripoti ya Transparency International CPI ya mwaka 2014 inasema yani Ukraine ina asilimia 35 kati ya 100 na ni taifa ambalo ni taifa la 105 kati ya mataifa 180 ambayo yana viwango vikubwa sana vya rushwa duniani. Lakini pia ukitazama zaidi ya asilimia 79 ya wananchi wa pale nchini Ukraine na 76 ya wawakilishi wanaamini kwamba rushwa ndiyo changamoto kubwa sana kwa mwaka 2024. Yaani asilimia 79 ya raia wa Ukraine wanasema rushwa ndiyo changamoto kubwa sana kwenye hilo taifa, ndio maana mambo mengi hayaendi. Wafanyabiashara asilimia 76 ya wale ambao walizungumzwa, walihojiwa, walisema kwamba rushwa ndio changamoto kubwa sana katika taifa hilo la Ukraine. Kwa hiyo Yalikuwa ni maandamano fulani hivi ambayo of course yamemtikisa sana rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na ukiona maandamano kama haya yameanza kujitokeza hivi, basi ujue kuna jambo jingine jipya ambalo linakuja, wa magharibi wanakuja kulifanya muda sio mrefu pale nchini Ukraine, na litamsumbua sana rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa sababu linaweza likamuondoa kabisa katika nafasi aliyokuwa nayo, na kama mnavyojua kwamba muda wake wa utawala umeshapita, kwa maana ya kile kipindi ambacho alijiongezea zile siku rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky umeshapita. Kwa hiyo sasa hivi yupo pale tu kama Boshon. Na sasa baada ya kuwa ametangaza kwamba anaondoa ule mpango aliokuwepo nao, tunaamini kwamba pengine huenda kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwanza, panaweza pakafanyika mapendekezo ya kufanyika uchaguzi pale nchini Ukraine. Lakini pili, tunaona rais wa Ukraine yeye alijitetea akasema sababu za kwa nini aliamua kuivunja hiyo ilikuwa ni kuspeed up masuala ya maendeleo katika taifa hilo la Ukraine pamoja na mambo mengine, wakati ni sio ukweli. Na kwa bahati mbaya sana, wakati wa maandamano hayo ya raia kuna baadhi ya watu walifariki dunia. Wanawake wawili walifariki dunia, mwingine ana miaka 48, mwingine 59, wengine 14 wamejeruhiwa kutokana na maandamano hayo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kuna namna fulani ni kama serikali ilikuwa inatumia nguvu kwa ajili ya kuwadhibiti waandamanaji ambao wanahitaji kuliona taifa hilo likiwa chini ya usimamizi mzuri zaidi, tofauti na hiki ambacho kilikuwa kinafanywa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na kwenye mabango mbalimbali ambayo mmeona wameyachapisha, ndio hayo mabango mengi sana yalikuwa yanamtuhumu moja kwa moja rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba yeye anaweza akawa ndiye kiongozi mkuu wa masuala ya rushwa katika taifa hilo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.